Alhamdulillahi alladhi kana biibadihi khabiran basira subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah arsala Muhammadan da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira wa ashhadu anna Muhammadan ba'athahu Allah tabaraka wa ta'ala hadiyan wa mubashiran wa nadhira sallallahu wa sallam wa baraka wa an'ama alayhi wa ala alihi al-athhar wa sahabati al-abrar wa tabi'ina wa tabi'in bi ihsan ma ta'aqaba al-layl wan-nahar wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Kipi kilichokuzuia kati yako na Qur'ani? Ndugu zangu watukufu Waislamu, kama mfanyakazi, hakuna mfanyakazi anayefanya kazi masaa 24. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, hakuna anayefanya biashara kuanzia saa 10 asubuhi mpaka saa 6 ya usiku. Lakini hakuna mfanyakazi au mtu yoyote yule ambaye siku zote za wiki yeye yuko bize, hana mapumziko au mwaka mzima. Nini nataka kusema? Nataka kusema bila shaka unao baadhi ya nyakati muda wa kupumzika. Aidha kwa kila siku unapata muda wa kupumzika, au kwa kila wiki, au kwa kila mwaka. Kwa nini basi, mbona basi usitumie muda wako huu wa mapumziko kusoma, kujifunza kitabu cha Allah tabaraka wa taala? Hivi dini unadhania ni hivyo kurithi kutoka kwa wazee wako ndio Qur'ani utaichukua hivyo? Yaani utakuwa na swali mazoea mazoea mpaka lini? Mbona umejua bookkeeping, science, math, biology, nini nini, vyote umejua. Mbona umejifunza ufundi wa kuchomea mageti, kufanyaje kufanyaje? Mbona umejifunza biashara? Mbona umejifunza dereva? Kwa nini hii Qur'ani kwako iwe haina maana? Kipo kilichokuzuia. Wallahi, kama tukiamua kuulizana hapa, kila mmoja aje mbele asome sura Fatiha, papatu papatu, kama wanaosema vijana, madha manaka, kipi kimekuzuia? Bila shaka ima ni jeuri ya chini chini au ni dharau ya wazi kuona kwamba kitabu cha Allah hakina maana. Lakini Allah tabaraka wa taala mwenyewe anajua kwamba kitabu cha Allah kina maana kubwa, na kutokana na maana yake na umuhimu wake akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikra, soma. Wewe kwa nini kusoma? Wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe, laqad kana lakum fi rasulillahi uswa hasana, kiigizo chako wewe, kwa nini kusoma Qur'an? Hebu jitetee ukiulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, yamesema mengi mengi kutokana na umuhimu wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wema waliotangulia wamesema mengi, tutachukua watu aina tatu tu waliosema. Wa kwanza Sufyan bin Uyayna amesema, wallahi, namwapia Allah tabaraka wa taala, la tablughu dharwata hadha al-amr, hamtafikia kilele cha dini hii, hata la yakuna shay'un ahabba ilaykum min Allah, kiasi kwamba kisiwepo kitu ambacho kinachopendeza mno kwenu nyinyi. Faman ahabba al-Qur'an, yoyote mwenye kuipenda Qur'an, faqad ahabba Allah, huyo atakuwa amempenda Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kama nyie mwampenda Allah mfateni Bwana Mtume Muhammad na kama wewe wampenda Allah kipende kitabu chake. Kwa nini ukipende kitabu cha Allah? Faman ahabba al-Qur'ana, yoyote mwenye kuipenda Qur'an faqad ahabba Allah, huyo anakuwa amempenda Allah. Ifqahu ma yuqalu lakum, jitahidini mfahamu yale mnayoambiwa. Abu Huraira radhiyallahu anhu naye akasema, innal baita alladhi yutla fihi alquran, nyumba ambayo inasoma ndani mwake Qur'ani, ittasaa bi ahlihi wa kathura khairu wa hadaratuhu almalaikatu wa kharajat minhu ash-shayatin, wa innal baita alladhi la yutla fihi kitabu Allah azza wa jalla dhaqa bi ahlihi wa qalla khairuhu wa kharajat minhu almalaika wa hadaratuhu ash-shayatin. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, Abu Huraira anasema innal baita alladhi yutla fihi alquran, nyumba ambayo inasomwa katika nyumba hiyo Qur'ani, Ittasaa bi ahlihi wa kathura khairu, kwenye nyumba hiyo huwa panaenea kwenye watu wake hao, na kheri zake zinakuwa nyingi kwenye nyumba hiyo. Wa hadaratuhu malaika, na malaika huwa wanahudhuria kwenye nyumba hiyo, na wanapokuja malaika, wa kharajat minhu shayatin, mashaitani wanatoka katika nyumba hiyo. Wa innal baita alladhi la yutla fi kitabullah, na nyumba ambayo haisomi ndani mwake kitabu cha Allah azza wa jalla, dhaqa bi ahli, watu wake wanakuwa katika dhiki ya kimaisha. Wa qalla khairuhu, khairi zake zinakuwa chache. Wa kharajat minhu almalaika, na malaika wanakimbia kwenye nyumba hiyo. Wa hadaratuhu shayatin, na wanakuwepo kwenye nyumba hiyo mashaitani. Kama usome Qur'ani, nyumbani mwako na mashaitani, na ataendelea kukuhozi na kukamata hivyo hivyo. Tujitahidi tusome Qur'ani. Ibn Mas'ud naye anasema maneno yafuatayo: idha aradtum al-ilma fanthuru al-Qur'ana fa inna fihi ilmu al-awwalina wal-akhirin. Ukitaka elimu, mkitaka elimu basi isomeni Qur'ani, kwani katika kusoma Qur'ani, kwani ndani mwa Qur'ani kuna ilmu al-awwalina wal-akhirin, kuna elimu za mwanzo watu wa mwanzo na za elimu zote za watu wa mwisho. Na ndio maana tafiti zinaonyesha watoto wote ambao wamepitia madrasa ya Qur'ani kwenye masomo yote ya Kizungu huwa wasumbuliwi, illa marahima rabbi. Ibadallah, ndugu zangu watukufu wa Islam, wallahi ni msiba mzito. Hata pale ambapo kwenye mambo ya kheri ni wachache sana wanaosoma Qur'ani kabisa kabisa. Kwenye kipindi chote cha mwezi wa Ramadhani watu hawashughuliki na Qur'ani, hawasomi Qur'ani. Kwa nini ya akhi? Lakini si hivyo tu, hata kwa wale ambao wanaona kwamba marehemu amefariki hivi leo, njooni basi tumsomee dua ya mwisho, ni wachache wanaoshika hizo juzu kumsomea huyo maiti ndugu yao. Hii inaonyesha tumedharau kitabu cha Allah na hatuoni umuhimu wake, na tunajifanya tuko bize, kumbe si hivyo. Kama tuko bize, muda wenu, muda wetu mwingi tunatumia katika mambo yasiyokuwa na maana. Ndugu zangu watukufu sana, tujitahidi tukipe umuhimu kitabu hiki, kwa sababu wema waliotangulia walikiona kwamba kina umuhimu zaidi, na wao walikisoma na walikifanyia kazi.